Kama ndezi, eh? Unajua msuguagi ulimi, eh? Ukipiga mswaki kusugua ulimi kwenye koo, eh. Mega na mtu na ajisikia ovyo ovyo si ai.
Yaani mama tuhadisie ile picha ya Govinda.
Govinda enzi hizo mwanangu, utaenda kuangalia video kwa majirani, uingii mpaka ukoge, na ukishakoga usiku kupanda kwenye sofa, wewe unakaa chini, na ole wako ule mwenye nyumba ale chakula umwangalie, unachezea bonge la konzi, ah, angalia TV, hey! Sasa kipindi hicho Govinda alikuwa mnyenyekevu. Hiyo picha inaitwa Hatia. Kiumbe kama huyu wazazi wake wameshakiliwa, wamekili kili, unaona maana kili kili maana yake ni wewe utamtoa jicho.
Wameuliwa.
Mimi naye migoti. Ah, kili maana kufa, amekili. Mama mtoto kaanza kulia, basi kapigwa ile songi almilega almilega tumbajike bajigo, ah, tumbajike ache tumpatike. We huwezi kuvumilia ima unalia. Sasa hivi kuna movie mwindi anapiga mtu konzi, atoka juu ya bati mpaka chini, akipiga konzi mtu kampasua ubongo. Watu wa uongo wanapiga mikonzi hadi apigwa na mbao mzima. Hivi Wahindi sio mara walaini. He, hiyo picha hii mwanangu. Hapo nakwambia yule yaya yaya tumpa china hia masa. He, hatari. Wao utakata mapazia hayo kwa kelele. Yaani ilikuwa balaa. Ukisikia mwanangu Hatia, ukisikia Govinda winch kalasa. Hapo amechanganya na Kichina jamani. Hatari mwanangu, picha chana nalo. Govinda alikuwa anapenda, anampenda yule mtoto vibafu, mtoto bubu. Govinda ajui. Govinda hajakumbuka, anakumbuka movie kama mtoto bubu. Govinda analia mwanangu, machozi hayapa. Chumba zige baziko. Kulikuwa na adui mmoja na midevu kama kamagua mchele kwenye ndevu. Alikuwa na roho mbaya yule.